Platform Show. Platform Show.
Bana, mi tunaye CEO mwenyewe the MVP, mmoja kati ya watu ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine mpaka show hii kuweza kukamilika na mpaka unaiona inang'ara. Amehusika kwa asilimia kubwa sana. Bana, mambo habari za saizi.
Poa poa mzee wangu.
Upo vizuri?
Kama kawaida mzee wangu.
Poa.
Ah mzee, yedede.
Naona umewaka bana.
Yaani yedede.
Gold kama zote.
Kama zote mzee wa mambo haya. Umeona mzee wangu?
Vitu vya hapa hivi.
Umeona mzee wangu?
Naona vitu vya hapa kweli.
Niko vizuri. Niko vizuri, sio vitu vya hapa, vitu vya mbali mzee wangu. So unajua mimi sivai feki. Sivai feki mzee. Wewe unaona mambo haya?
Naona bana, naona vitu kama uzito uzito fulani hivi.
Ni gold mzee wangu, ni gold. Ah mzee, hadi mwilini msi unaona? Vitu viko vizuri.
Bana, si kiumbea umbea tu, maana sisi tunapenda vitu vizuri. Bana, kwa hesabu za haraka haraka hapa kuna ngapi imepotea?
Ah, ni hela ndogo tu mzee wangu, milioni 32.
32 ndo
Kwa chenchi nimepiga hivyo, nimeona inaangukia milioni 32 sababu vitu vimeuzwa kwa euro. Vitu vyote nimeona hapa nimevaa ni vipya, vimeuzwa kwa euro, kiatu ni euro 400. Unajua milioni euro 400 inaanguka milioni ngapi unajua mwenyewe.
euro 400. Se.
Kwa hiyo niko vizuri mzee.
Kwa mfuko wako kuna mtu amechangia.
Ah mzee, si ndo mabilionea. Kwa hiyo sio ndo sisi Wanyamwezi.
Bana, umekuja kwenye Pambe za Vijora na taarifa ambazo tunazo, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuweka mambo sawa. Bana, nataka kujua Nadia Hamisi mmefahamiana vipi, ilikuwaje mpaka mkaandaa kitu kama hiki?
Actually Nadia Hamisi ni dada yangu, ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye kwenye mitandao. Kwa hiyo ni mtu aliniapproach, nikampokea vizuri, akapenda nilivyo, tukawa tunawasiliana kwa vitu tofauti tofauti. Akanipropose nataka kitufanye kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hadi tulivyoanza mpaka tumefikia tumekuwa sasa zaidi ya ndugu.
Okay.
Yeah.
Na mnatarajia kupata kitu gani hapa, maana hesabu zetu zinasemaje?
Hesabu zetu zinasema kwamba tumeinvest hela nyingi sana, mamilioni yametoka hapa.
Yeah, na inaonekana.
Mamilioni mengi. Kwa hiyo tumefanya kwa ajili ya Burundi, kwa kupenda nchi yetu. Kwa hiyo tunataka kufurahisha kwanza ndugu zetu Warundi, Waswahili wa kwetu. Unaona? Mwisho wa siku tuje kusema bana na Burundi wanaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo ndo kama hiyo. Tulianza hii ni season 1, zitakuja 2 3 mpaka mwisho huko. Yeah.
I say maana mtazamaji wangu anatakiwa wewe ukae tu chonjo, kwa sababu kama ni season zinaendelea endelea huko mpaka mbele, maana tutakuwa na mambo mazuri sana. Bana, kuna kitu ambacho unahisi labda sijakuuliza unatakiwa kiende?
Mnyamwezi, Mnyamwezi mzee, ungeuliza hivi baba wewe unakuona Mnyamwezi sana, umezaliwa Unyamwezini?
Mnyamwezi mwenyewe.
Eh?
Aya, tupe.
Mtoto wa kwanza amezaliwa Unyamwezini, alafu Mswahili.
Mswahili hapo.
Ndo kama mimi mzee. Mnyamwezi, unamwona mzee amevaa milioni 32 hapa mzee wangu.
Bana, afu kuna vitu ambavyo siku hizi unakuwa unasumbua sana. Sehemu umeenda kuna kongamano, watu wanaongea Kirundi. Wewe unaongea Kiswahili bana, unasumbua sana.
Ah, si ndo mapresidenti wa Waswahili. Nataka tuende tuwapresent kule sehemu za mbali mzee. So unajua sisi ndo tunafika sisi ndo tunafika ukubwani mzee.
Ukumbi mzima Kirundi lakini.
Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa tufikishe hichi Kiswahili chetu ukubwani kule.
Okay.
So unajua sisi ni watoto wa Nyamwezi, watoto wa watu wazima, watoto wa mbele huko. Kwa hiyo sisi ndo tunawasiliana na watu wa mbele. Kwa hiyo nataka sisi ndo tu represent Waswahili bana. Kale katoto ka Kiswahili ambayo kanyamwezi kanyamwezi hivi. Ndio mimi hapa.
Bana, shukrani sana kwa muda wako bana.
Hivyo ya.
Bana, alikuwa ni CEO mwenyewe the MVP, mmoja kati ya watu ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikishia show hii inakwenda salama. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada kituo chetu bana, nyuma ya kamera unaye mwanangu Classic Bilali.
Platform Show. Platform Show.